Vitu muhimu vya ndoa yenye afya. Yako mambo ya msingi au viko vitu vya muhimu kabisa ambavyo vinafanya ndoa yako iwe na afya, iwe na uhai, iwe na utulivu, iwe na amani, iwe na kibali. Yako mambo ya msingi na haya hapa au vitu hivi hapa ndivyo vitu muhimu vya ndoa yenye afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza maneno matamu, maneno mazuri. Maneno mazuri haya unapoyasikia hata kama ulikuwa na hasira kiasi gani yanabadilika. Watu wa Mungu, tujifunze kuwa watu wenye maneno mazuri, maneno matamu ambayo mtu anakuwa anatamani kuyasikia tu. Tofauti na yule mtu mwenye kinywa kichafu, yaani muda wote yeye anaporomosha tusi, anaporomosha neno baya ambalo linakufanya ukasirike au linakufanya ukwazike. Kwa hivyo kitu cha muhimu kabisa cha kwanza ili ndoa yako iwe na afya, ndugu yangu, tengeneza kauli zako. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, hakikisha unakuwa na maneno mazuri ambayo hayatamfanya mwenzako kukasirika au yatamfanya mwenzako kumtia hasira. Unajua kuna watu wana maneno hata ukiwakalia kimya kiasi gani, unaweza ukashangaa amekutupia neno hilo likakukasirisha ukajikuta unarusha ngumi. Na wako wanawake wengine wanasababisha kupigwa, sio tu kwa sababu ya hasira za yule mwanaume, hapana, kwa sababu ya maneno yao. Unakuta mwanamke ana majibu ya papo kwa papo, yaani unazungumza naye vizuri lakini yeye kashakujibu mapema. Sasa sio vizuri. Tujifunze kutengeneza ndoa zenye afya, kuwa na maneno mazuri ambayo yatamfanya mwenzako atamani kukusikiliza muda wote. Sio wanawake tu, hata wanaume nao wapo wenye midomo michafu. Unakuta muda wote anaongea hovyo tu, anaongea vitu vibaya. Kwa hivyo ili ndoa yako iwe na afya njema, badilisha kauli zako, kuwa na maneno matamu ambayo yatamfanya mwenzio atamani muda wote akusikie unaongea nini, akusikie unazungumza naye nini. Kuwa na maneno mazuri. Na jambo la pili, mtoko. Bwana Yesu asifiwe. Pata muda hata wa kutoka out. So kila siku wewe umejifungia tu ndani, wewe na familia yako, hakuna jambo jipya lolote. Mpe muda, tafuta mahali pazuri atafurahi. Nenda naye bichi, aangalie hata bahari na vitu vingine. Mtu anabadilisha mawazo. Unajua ukikaa katika mazingira hayo hayo, yani wewe kila siku uko mazingira hayo hayo tu hayo hayo tu, kuna namna fulani unaathirika kisaikolojia, unakuta una mawazo mengi. Ndo tuseme ndo mama wa nyumbani sasa, yani hana mahali anapokwenda. Akitoka nyumbani ameenda sokoni, akitoka sokoni labda ameenda labda kanisani, nyumbani, basi yani hana sehemu ambayo anaweza akafurahi au akaona mabadiliko. Sasa usipofanya vitu kama hivi, siku akipata watu ambao watamshawishi akajifunza kumbe unapotoka kuna jambo fulani unaliona, huyu mwanamke au huyu mwanaume hatatulia. Kwa hivyo ni vizuri kutengeneza namna fulani ya kubadilisha mazingira. Nendeni tu hata mbuga za wanyama huko, nendeni tu, mmetoka, tafuta mahali hata kama ni duka la mtu mmeenda, mama kunywa juisi, kunywa soda, basi mmetembea pamoja, amebadilisha mazingira, pengine ameonekana. Kwa hivyo ili ndoa yako pia iwe na afya, jifunze maisha yenu muwe na nini? Muwe na mitoko. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, kujitoa. Kujitoa huku watu wa Mungu ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Unapojitoa kwa ajili ya mwenzako, kuna vitu vingi sana ambavyo vinajengeka kwenye ndoa yenu. Kwanza kunaweka imani, kunaongeza upendo. Yani unapojitoa kwa ajili ya mtu mwingine, yani unajaa ndani ya nafsi yake, anaona kabisa huyu mtu kweli ananipenda, kweli huyu mtu ananijali. Tofauti na yule mtu ambaye hana muda wa kujitoa, pengine ni mbinafsi. Unakuta yani kama ni mavazi, unakuta baba huyu kila siku ana shati jipya.
Ana viatu vipya, ana nguo mpya, pengine yeye kila siku labda anakula hotelini vizuri, huku nyumbani hana taarifa nao wala hajui wanafanya nini. Kwa hivyo jitoe kwa mwenzako, jitoe tu, ingia gharama, ndo upendo wenyewe. Kama Yesu alitupenda bure akajitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Nanyi wanaume mmeambiwa ni vichwa. Kwa hivyo ni vizuri pia kujitoa kwa ajili ya wake zenu. Jitoe tu. Onyesha upendo, ingia gharama wakati mwingine, tumika kwa namna ambayo itaongeza ndoa yenu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine la nne, mfahamu mwenzako haiba yake. Mjue mwenzako vitu gani anapendelea ama yuko vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wanandoa au katika mahusiano wao sasa sio ya watoto, ni ya watu wazima. Unakuta kila mtu ana interest zake, yani huyu anapenda vitu fulani fulani fulani, anapenda moja mbili tatu. Sasa ukimfahamu mwenzako ni rahisi kuishi naye, ni rahisi kuchukuliana naye, ni rahisi kupunguza vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu vitafanya nini, vitasaidia kuboresha ndoa. Mfano, wanawake wengi hawapendi kuona wanaume zao wanarudi nyumbani usiku. Sasa kama mwanamke wako hapendi kuona unachelewa sana kurudi saa 8, saa 6, sijui saa ngapi, ni kitu rahisi, weka ratiba zako vizuri, tafuta namna ambayo utampendezesha mwenzako na itamjengea imani ya kuona huyu mtu kweli anafanya nini, anajali. Kwa hivyo ukimjua mwenzako ni rahisi. Kama huyu mtu hapendi uvute sigara, acha. Hapendi aone unakunywa pombe, acha. Kwani itakupungukia nini ikiwa unatengeneza au kuboresha ndoa yako? Kwa hivyo ni vizuri kumfahamu mwenzako, isome tabia yake ili uweze kuenda naye. Wakati mwingine mambo mengine yanaweza kuwa magumu kubadilika moja kwa moja, lakini utakapoisoma tabia yake, kadri unavyoendelea kuishi naye unabadilika, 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 mwisho wa siku unakuwa na ndoa bora. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine la tano ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu muhimu kwenye ndoa yenye afya ni uvumilivu. Wapendwa, ndoa zina changamoto nyingi, zina changamoto nyingi sana. Ni kweli Mungu alikusudia ndoa kwa uzuri, lakini ukumbuke shetani yupo ambaye nia yake ni kuona anaharibu, nia yake ni kuona anavuruga, nia yake ni kuona yale madhara ya uharibifu yanaendelea kuwepo kwa watu. Na anatamani kuona kizazi kinateseka, anatamani kuona mambo maovu ya duniani yanaendelea. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwa na uvumilivu. Kuwa na uvumilivu mnapokutana na changamoto mbalimbali, kuwa mvumilivu. Mnapokutana na mambo fulani fulani ambayo pengine ni magumu yanawafanya mpite katika hatua fulani, kuwa mvumilivu. Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia. Mungu wetu ni mwaminifu, anaona. Mungu wetu ni mwaminifu sana, anatenda. Ukimuomba Mungu ni mwaminifu, atafanya tu. Acha kupoteza tumaini. Acha kujikatia tamaa, kukosa uvumilivu, ukaona sasa haiwezekani au mambo yako namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu huu unasababisha ndoa kuwa na afya, yani kuwa ya mfano. Vumilia changamoto zinapotokea za hali ngumu labda ya kiuchumi, vumilia tu, ni majira. Mambo yanapobadilika kidogo, vumilia tu. Mungu anaona unapovumilia huku ukimhusisha Mungu. Mungu mwaminifu atabadilisha uteka wenu, nanyi mtaendelea kuishi kwa upendo na amani. Jambo lingine la sita, utoshelevu ama kuridhika. Tujifunze kuridhika na vitu tulivyo navyo, watu wa Mungu. Tuache tamaa. Tuache tamaa, turidhike na vitu tulivyo navyo. Watu wengi wanahangaika, watu wengi wanatafuta vitu vya ajabu kwa sababu tu wameshindwa kuridhika na vitu walivyo navyo. Mungu atusaidie sana. Tunakutana na mambo mengi, lakini sasa tunapokosa kutosheka ama kuridhika, inatusababishia Watu wapite katika mambo fulani fulani ambayo ni magumu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na utoshelevu. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupatia. Tunaamini Mungu ni mwaminifu, anasema atakupa mtu wa kufanana na wewe. Sasa ikiwa anakupa mtu wa kufanana na wewe, tengeneza ili iwe njema, ili iwe bora kwa ajili ya mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine la pili, Mungu ana nani, jambo la msingi ama kitu cha muhimu kabisa kwenye ndoa ya afya ni kujua namna gani ya huyu mtu kukua naye ama kuendelea naye katika hatua moja kwenda ingine. Yaani ukishajua kwamba huyu mtu ana malengo gani au ana maono gani, itakusaidia kuenenda naye katika maono. Na ukumbuke tu kwamba kila mtu ana maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anazaliwa, anasoma labda kwa tabu, anakuwa na maono yake kwamba na mimi siku moja nitakuwa hakimu, siku moja nitakuwa mwalimu, siku moja nitafanya kazi benki, siku moja nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Hayo ni maono. Sasa inaleta matatizo ama inaleta shida pale huyu mtu anapofikia umri fulani. Sasa Mungu amembariki, amepata mume, huyo mume anamwambia hakuna kufanya kazi. Hakuna kufanya kazi, hakuna kufanya biashara yoyote, hakuna kufanya jambo fulani. Ndugu yangu, unakosea, unakuwa unamfanyia ukatili mwenzako. Kumbuka kila mtu anakuaga na malengo na ndoto ambazo anaona zinamfaa kwa ajili ya maisha yake. Ndio maana hata kama ni mtoto mdogo ukimuuliza kwamba wewe unapenda kuwa nani, atakwambia mimi napenda kuwa mtu fulani, maanake ni ndoto. Sasa inapofikia mahali zile ndoto zinazimwa, inamfanya mtu ajisikie vibaya na inaleta shida sana. Wako watu wengi ndoa zao zimeharibiwa kwa sababu tu unakuta wameambiwa usifanye moja mbili tatu, sitaki ufanye kazi, sitaki ufanye biashara, sitaki sijui ufanye hiki na hiki. Ndugu yangu, huo ni ukatili. Mpe mtu kibali cha kuendelea mbele, mruhusu afanye yale ambayo anaona ni maono kwake mema. Ikiwa ni mambo mema, sio mabaya mbele za Mungu, mwache aendelee, mwache afanye. Acha kuwa na ubinafsi au acha kumfanyia ukatili. Wako watu wengi sana wameacha kazi kwa sababu waume zao hawataki. Wapo watu wengi afya. Tambua huduma ya mwenzako. Tunajua huduma kiroho ni jambo la msingi sana. Wako watu wengi walikuwa ni watumishi wazuri wa Mungu, lakini baada ya ndoa unakuta huduma zao zimekufa. Kwa sababu gani? Unakuta mume hataki. Unakuta mke hapendi kuona mwanaume labda anaenda mikesha kusali, anafanya maombi labda ya usiku na nini, unakuta mume naye kadhalika hataki. Kwa hivyo hivi vitu ndugu yangu vitusaidie ama vitufanye tuweze kuona ya kwamba usiwe sababu ya kumwangusha mwenzako kiroho, usiwe sababu ya kumharibia mwenzio huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anapomuumba mtu anaweka kitu cha ziada ndani yake, anaweka kitu cha tofauti kwa ajili yake. Na ukumbuke tu Mungu anaona mtoto ni thawabu, anaona mtoto ni baraka. Kwa hivyo kila mtu unayemuona ana neema ya kwake ambayo Mungu ameiweka. Sasa usiwe sababu ya kuiangusha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine, mlinde mwenzako usalama. Anapokuwa na wewe ajione yuko sehemu salama. Unapokuwa naye aone ya kwamba yani yuko na ulinzi. Sio anapokuwa na wewe ana hofu. Anaona muda wowote nashambuliwa, muda wowote nahukumiwa. Sasa jifunze, ili ndoa iwe na afya njema, basi hakikisha ya kwamba unakuwa na usalama. Mlinde mwenzako na watu wabaya, mlinde mwenzako na watu ambao watamshambulia katika ulimwengu wa roho, manake utamuombea, lakini na katika ulimwengu wa mwili pia utahakikisha yuko salama. Watu wa Mungu, jifunze kumlinda mke wako, jifunze kumlinda mume wako. Usiruhusu Adui yoyote akainuka mbele.